Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nizungumzie jambo moja ambalo mimi binafsi limenikwaza sana. Na zaidi watu wote niliozungumza nao, wa Chadema na wasio wa Chadema, wamesikitishwa sana na kitu kinachoendelea. Nchi yetu ina misingi yake, na sidhani katika nchi yetu kuna mtu tunayeweza kumwamini kama alikuwa muasisi wa taifa hili. Walikuwa wazee wengi, lakini hakika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, siamini kuna mtu ndani ya Chadema atakayempinga Mwalimu kama muasisi wa taifa letu, ambaye wosia wake mara nyingi tumekuwa tunawadanganya Watanzania tunauheshimu. Kabla sijasema kinachosikitisha, nitaomba mkutano huu msikilize kauli za Mwalimu. Na hapa nazungumza hoja ya ukabila ambayo inaonekana inaanza kuchipuka bila aibu, bila woga. Naomba kwa dakika chache tusikilize kauli za Mwalimu, na naomba ukumbi huu utulie, kwa sababu tutatoka na tamko. Kumetokeza kikundi cha Watanzania wenzetu ambao wamesema wana ajenda tatu. Ya kwanza, kujenga umoja wao, wafahamiane, wasaidiane, waendelezane. Hili hatuna shida nalo. Makundi mbalimbali yanaweza yakaunda umoja wao, kudumisha mila zao, hatuna tatizo. Lengo lao la pili wanasema ni kuendeleza lugha yao ya asili kama la kwanza, pamoja na mila zao. Jambo jema hili nalo hatuna tatizo. Lakini jambo la tatu wanasema kwa umoja wao lazima wamlinde na wapambane kwa nguvu zao zote kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, na hata kutishia kuunda vikundi vya kupambana na yeyote wanayoamini anampinga rais ambaye wanadai ni wa kabila lao, kwa maana Rais John Pombe Magufuli. Mimi kama mwenyekiti wa Chadema naomba niseme yafuatayo. Rais Magufuli sio rais wa Wasukuma, ni rais wa Watanzania wote. Na tumejenga umoja wa nchi yetu bila kuulizana makabila. Safari ya kujenga umoja wa nchi yetu kama misingi ya nchi, hatukuangalia nani ni Mhaya, nani ni Mnyakyusa, nani ni Msukuma. Ingekuwa viongozi wa nchi yetu wanachaguliwa kwa ukubwa wa kabila, Mwalimu asingekuwa rais wa nchi, Kikwete asingekuwa rais wa nchi, hata Mkapa asingekuwa rais wa nchi. Sisi Chadema tutamchagua rais kwa sifa zake, sera za chama chake, uadilifu wake na upendo wake kwa taifa.
na sio kwa kabila lake. Wala hatutaacha kumchagua mtu kwa sababu ya kabila lake kama ana sifa. Hao ndugu zetu Wasukuma waliojitanguliza mbele kwamba wanamlinda rais, mimi nawaambia wanamharibia rais. Nashindwa kuelewa mnakuwa na ujasiri gani wa kufikiri kwamba sisi kabila moja tunaweza tukampigania rais wetu, mkayakataa makabila mengine 100 na kitu. How? Ndugu zangu, kila mkoa, almost kila wilaya ina kabila lake. Chadema tunawapenda sana Wasukuma. Chadema tunawapenda Watanzania wote. Hatumpendi mtu kwa kabila lake wala hatumchukii mtu kwa kabila lake. Tunawapenda Watanzania wote wa makabila yote. Na kila kabila lina fursa ndani ya chama chetu. Tumesikiza hizi video clip zinazungumza sana Chadema. Tunaanza kuligawa taifa letu kwa misingi ya kidini, samahani, kwa misingi ya kikabila, jambo ambalo Mwalimu alituonya miaka karibu 25 iliyopita. Leo karne ya 21 tunazungumza ukabila. Uwanja huu, ukumbi huu, wako wanamama Wasukuma wengi tu, uongo? Meza hii wako viongozi Wasukuma wengi tu, uongo? Kwa nini mnatuletea ugomvi wa wenyewe kwa wenyewe? Sheria za uchaguzi za nchi yetu zinazuia kupata viongozi kwa misingi ya ukabila. Leo wanazungumza kwenye mitandao, polisi wanawaangalia, usalama wa taifa wanawaangalia, rais anafurahia. Mwalimu ametoa mfano wa Rwanda. Rwanda waliendekeza ukabila wakauana almost a million people. Ukienda Rwanda leo ukazungumza chochote kinachohusu ukabila, adhabu ya chini ni miaka 20 jela. Ndugu zangu, ukabila tusiulee wala tusiutetee. Na tabia hizi za ukabila, kuyatenga baadhi ya makabila na kuwapendelea baadhi ya makabila, vinaanzaga kama utani. Uteuzi unakwenda kwa misingi ya kidini au unaweza ukaenda kwa misingi ya kikabila. Mkikaa kimya, wanaongeza mstari mwingine mbele. Sasa tunafika hatua tunaambiwa kwamba Wasukuma wote wa nchi lazima wamtetee rais.
Ndugu wanahabari, leo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2020, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemhoji askofu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Joseph Gwajima kwa tuhuma za kusambaza kipeperushi na sauti kwa lugha ya Kisukuma zenye lengo la kuhamasisha watu kuunda kikundi cha kikabila nchini. Kipeperushi hicho chenye picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kimesambaa kwenye mitandao ya kijamii kikiwa na maandishi ya lugha ya Kisukuma. Sambamba na kipeperushi hicho, Askofu Gwajima pia ametoa ujumbe wa sauti wenye ujumbe wa kumpongeza Mheshimiwa Rais na kuhamasisha Wasukuma kurejesha utamaduni wa zamani wa kutumia lugha yao, kusaidiana katika shida na raha, na kuwataka Wasukuma kuunda vikundi vyenye mitandao ya kijamii vya watu 2000 kwa lengo la kufuatilia watu wanaomtukana Mheshimiwa Rais na kuwashughulikia. Katika ujumbe huo wa sauti, Askofu Gwajima pia amewataka Wasukuma matajiri kuungana kwa pamoja kwa lengo la kuwasaidia Wasukuma maskini ili kuondoa dhana ya kwamba Wasukuma ni maskini na ni washamba.
Kufuatia jumbe hizo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemhoji Gwajima kutokana na jumbe hizo kuonekana kuhamasisha vitendo vya kikabila, jambo ambalo linaweza kuwagawa Watanzania na kupelekea kuvunjika kwa amani na mshikamano wa nchi utakaotokana na uwepo wa matabaka ya kikabila. Baada ya mahojiano hayo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemuonya vikali Askofu Gwajima kuacha mara moja vitendo vya kuligawa taifa kwa kutumia vigezo vya ukabila na kutoa onyo kwa wote wenye nia ya kutaka kuligawa taifa kwa njia ya ukabila, udini ama ukanda. Jeshi la Polisi halitamuonea muhali mtu yeyote atakayebainika kujihusisha na vitendo vya aina hiyo, na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Aidha, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi kuendeleza umoja na mshikamano uliopo nchini bila kujali dini, kabila wala rangi ya mtu, kama ambavyo Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyopinga vitendo vya kibaguzi na kutuunganisha kuwa wamoja kwa lugha ya Kiswahili. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.